E bana, mambo vipi? Kama kawa, mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LilOmmy, you already know, huh? Karibu kwenye the number one youth entertainment YouTube channel, channel namba moja ya burudani kwa vijana, LilOmmyTV. Kama hoja subscribe, bonyeza hapo chini subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification habari zote za burudani zinapodrop, au sio? Mchongo ambao ninao leo ni kuhusiana na rapper Drake, Drizzy Drake amewachana moja kati ya hoteli pande za LA Marekani. Weekend hii Drake alikuwepo katika festival ya Coachella, alienda, alikuwa yeye na washikaji zake, lakini Drake anasema kwamba hakufurahishwa na treatment ama huduma aliyoipata katika ile hoteli. Ni kwa sababu wakati wako pale katika hoteli alinotice, aliona kama vile wahudumu kama wana pay attention kwa race fulani hivi, alafu wao kama walikuwa wanapotezewa. Kwa hiyo Drake weekend hii baada ya kuwa ametoka katika hiyo hotel akaja kwenye page yake ya Instagram akawachana jamaa, alafu baadaye akaja akaifuta hiyo post, akawachana jamaa aka caption hivi: "The most offensive place I have ever stayed at in my life with the staff who pick and choose who they are going to accommodate based on racial profiling." Akaandika hivyo. Sasa hawa washikaji hawa wa hiyo hotel wakaiona hii post ya Drake kabla Drake hajaifuta, na wao wakadondosha comment pale kuomba radhi na kuiomba radhi jamii nzima. Washikaji wao walisema, "We are trying to get this issue fixed as soon as possible. Customer satisfaction is our number one priority, and for you to experience such a thing is embarrassing for us. We are very sorry for the inconvenience and we will be issuing out a formal apology to you and the public. We will also be investigating this as we don't tolerate racial discrimination." Sawa. So huo ndo mchongo ambao Drake ulimkuta weekend hii alipodondoka katika festival ya Coachella, akafikia katika hoteli hiyo hapo The Madison Club LA Marekani, lakini akanotice kwamba jamaa kama wamefanya ubaguzi fulani hivi and stuff like that, na akawachana jamaa kupitia page yake ya Instagram. Alafu baadaye na wenyewe washikaji wakaiona hiyo, wakadondosha comment pale kumwomba radhi Drake pamoja na jamii nzima, na wakasema watatoa official, I mean wataomba radhi, watafanya kama official, itakuwa official, na vile vile wanafanya uchunguzi wa kitu gani ambacho kilitokea mpaka jamaa kama wakahisi wanabaguliwa, na vile vile wao hawavumilii mambo ya ubaguzi and stuff like that. So kuna hatua washikaji inaonekana wanachukua. So Drake akaamua atumie page yake ya Instagram kuachana jamaa, na jamaa na yenyewe ikabidi washtukie huo mchongo wa react faster, wadondoke comment faster na kusema kuna hatua zinachukuliwa. Sasa swali, je, huyo mtu aliyofanya hicho kitu jamaa watamchukulia hatua? Definitely, kutokana na comment yao. Na je, nini ambacho kitatokea? Na kuomba radhi tu peke yake ndio inaweza ikaondoa ubaguzi and stuff like that. Do you think? Dondosha comment yako kwenye LilOmmyTV, ni sanue, au sio mwanangu? So yeah, mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LilOmmy, you already know, huh?